Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa Dan. Ijumaa hiyo hiyo bado kulifanyika uzinduzi wa jezi za timu ya taifa ya Tanzania na kuna mambo mengi sana yalizungumzwa, uzi mkali sana ukazinduliwa. Lakini kwenye uzinduzi huo rais wa TFF, oh my God, Wallace Karia amewataka wadau wa soka pamoja na mashabiki wa klabu mbalimbali nchini kuachana na ushabiki wa klabu zao pindi tu pale inapokuja swala zima la kusapoti timu ya taifa. Karia ameyasema haya Oktoba 27 katika hafla ya uzinduzi wa jezi za timu ya taifa ya Taifa Stars katika ukumbi wa Hyatt Regency Dar es Salaam na kusema kuwa jezi hizo zinaenda kuifunga timu ya taifa ya Morocco katika michuano ya AFCON mwakani. Yaani tumezindua uzi wa kwenda kumgonga mtu. I say.
Namuona leo yuko kakaangu Rage hapa, yeye ni Simba, lakini akiwa kwenye chama chake anatia green na yellow. Kwa hiyo kama ambavyo tunaamini sehemu nyingine, tuamini na sisi rangi za bendera zetu. Unapofika utaifa kidogo, timu zetu tuzipe nafasi ndogo kuliko ambavyo timu ya taifa. Timu ya taifa ni kwanza kuliko jambo lolote. Hizi jezi kama mnavyoona zimefanyika kwa ubunifu mkubwa, na ni jezi zimefanyika kwa bendera yetu ya taifa. Lakini bendera yetu ya taifa kama mnavyojua inawakilisha vitu vingi. Inawakilisha uoto wa kijani, inawakilisha madini, inawakilisha masuala ya maji kwa maana ya rangi ya bluu, lakini pia na madini yetu mengine ya Tanzanite ambayo hayawakilishwi kwa manjano, yanawakilishwa kwa rangi ya bluu kama ambavyo inajulikana duniani kwamba ni blue diamond. Siku ile, kwa sababu siku ile tutawafunga Morocco, ambaye haamini shauri yake. Sisi tutawafunga Morocco hapa na wenyewe wanajua hivi kwamba tutakuja tutawafunga hapa.
Kama uamini shauri yako. Kama uamini shauri yako. Wajikuta hutaki kuamini. Tutawagonga Morocco nding. Tunavaa uzi wetu mzuri wa buruburu, Na wanjano njano, utatuambia nini? Hatari sana. Huyo ni rais wa TFF TZ Bwana Wallace Karia akizungumza hivyo. Lakini pia kulikuwepo na mtaalam Gerson Msigwa ambaye amekula ulaji juzi juzi. Gerson Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa amesema kuwa wizara watahakikisha wanashirikiana na Sandaland na kuwashughulikia wafanyabiashara wote watakaotengeneza jezi fake ili kukomesha wale wenye nia ovu ya uhujumu uchumi, huku akitoa rai kwa kampuni hiyo kuweka mazingira rafiki ya upatikanaji wa jezi ili Watanzania wote wapate jezi hizo. Msigwa amempongeza afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kwa kitendo cha kutembelea gulio lililotumika kuhifadhia jezi feki za Simba, Yanga, Azam na timu ya taifa ya Tanzania. Kumbe za timu ya taifa zilikuwemo mle zingine feki. Huyu jamani amejizolea mambo huyo. Sawa, Msigwa, tumalizane na Msigwa.
Watu hawalali, wanahangaika na hizi timu. Halafu mtu mwingine kwa sababu tu unataka faida unakwenda kutengeneza jezi feki. Hii sio sawa. Sio sawa. Na mimi nikupongeze sana mdogo wangu Ally Kamwe. Ally Kamwe nimekuona juzi. Yupo ndani Ally Kamwe. Yupo. Kile chuma kisingekupata. Kile mimi nilishakikemea. Kisingekupata. Nataka nitumie jukwaa hili. Najua mdhamini umezungumza. Nataka nitumie jukwaa hili. Wafanya biashara, hii kitu ni sawa na bangi. Achaneni na biashara ya kufanya biashara ya jezi feki. Mtafilisika. Tena baadhi ni jamaa zangu, ni ndugu zangu, acheni. Sitaki mtu aje nyumbani kwangu msigo nisaidie. Hapana, sitasikiliza mtu. Na kama kuna mtu anapanga kufanya hivyo, asikie taifa. Nataka Watanzania mjue hili jukumu sio dogo. Mambo mengine ni ya kwetu wenyewe ndani tutazungumza, lakini naomba TFF wapewe maua yao. Kwa sababu bila hivyo tungeweza kuwa tunakwama. Lakini nataka nizungumze hapa, Mheshimiwa Rais. Mimi na mwezi mmoja tangu nimeingia wizarani. Wenzangu wamefanya mengi tangu huko walikotoka, na mimi nimejipanga kufanya mengi. Moja kati ya mambo ambayo nataka tuyasimamie kwa nguvu kwa ushirikiano ni eneo hili la kutafuta udhamini kwa ajili ya timu za taifa.
Sawa, umemsikiliza vyema sasa.
Gerson Msigwa.
Tumemsikiliza Karia, Msigwa pia. Kauzi umekaona lakini Kauzi.
Yeah, of course uzi no doubt, bonge moja la uzi. Na nikafikia sehemu kusema kwamba hivi Sunderland alikuwaga wapi kipindi chote hicho ambacho tunatabika. Yes, yani tunateseka na uzi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars.
Hivi mwanzo kwanza timu ya taifa ilikuwa inatengenezwa na nani jezi?
Mwanzo walikuwa wanatengeneza, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanashinda tenda, kwa sababu najua TFF hana mamlaka kuweza kutengeneza jezi, lakini mamlaka nayo, lakini sasa hana kiwanda cha kutengeneza jezi. Sasa unaangalia watu ambao wana uwezo wa kutengeneza jezi, wale ambao ni wanamtindo, wale ambao ni wabunifu, ni kwa namna gani uwezo wa timu ya taifa utakuwa. Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao walikuwa wanashinda tenda hizo za kuweza kutengeneza jezi, lakini kwa sasa hivi Sunderland naona kwamba ni mtu ambaye ni sahihi, ameweza kumpata, kwa sababu ukiangalia uzi ambao umeweza kuzinduliwa kwa siku ya Ijumaa ni uzi ambao ni mkali aisee, yaani ni uzi ambao uko kwenye quality, uko kwenye ubora, na nje ya huo uzi Sunderland tumemjua kwenye uzinduzi wa jezi za msimu huu 2024 kwenye klabu ya Simba. Hakuna ambaye amekuwa na doubt kwenye uzi wa Simba. Kwa hiyo tuitegemea kwamba huenda pia akafanya makubwa kwenye uzinduzi wa jezi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na kweli imekuwa hivyo hivyo. Ukiangalia uzi wa kwanza, uzi wa pili hadi uzi wa tatu ni ubora wenye quality ya kutosha kabisa. Kwa hiyo ni uzi ambao kwangu mimi nasema kwamba tulichelewa sana. Eza kama tungeweza kupata kipindi hicho na mpaka sasa hivi naamini kwamba kungekuwa Tanzania wengi ambao walikuwa wanapenda kuvaa uzi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini sasa hivi hatujachelewa kwa sababu tayari tumeshampata mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza jezi zenye ubora zaidi, lakini pia jezi ambazo hata kama ukiifua sio kwamba unaifua leo hii afu kesho inaanza kutanuka. Kuna uzi ambao unaweza kuchukua leo hii, lakini baada ya siku mbili, yani kama ukifua leo hii kufikia kesho na kesho kutwa tayari ushaanza kupauka, lakini pia tayari ushaanza kutanuka. Lakini kuja ukiangalia kwa uzi ambao umeweza kutengenezwa kwa siku ya umezinduliwa siku ya Ijumaa, ni uzi ambao upo kwenye quality ya kutosha. Yani ukiangalia kabisa kwamba hata kama ukifua hauna zile dalili za kusema kwamba labda huenda utapauka, labda huenda ukaanza kutanuka. Hapana, ni uzi ambao umezingatia product ambayo iko kwenye quality ya kutosha. Kwa hiyo Sunderland ni mtu ambaye tumempata kama Tanzania, anaenda kuzalisha za uzi ambao utakuwa na quality ya kutosha.